Kila nguvu ya kichawi, yeyote ambaye ni mchawi, awe baharini, awe ndani ya nyumba, awe angani, awe kanisani, awe mahali popote, ninamfunga kwa jina la Yesu. Ninafunga ilizi ya uchawi, ilizi aliyomeza, chale za kichawi, chale tochi, mwenye jini, mwenye uganga, mwenye manuizo, mwenye mishale, ninamfunga na kumhukumu mauti katika jina la Yesu Kristo. Shetani, kumbuka neno langu ni mshale wa mwindaji, likitoka halirudi bila kudhuru. Katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kuhusu mimi, uwezo wa uzima na mauti vi katika kinywa changu, na kama ninaupenda nitakula matunda yake. Ninaamuru majini yote yaliyo kwenye anga hili, yaliyo chini ya malikia wa mbingu, na majini yote yaliyo ardhini, yaliyo chini ya Unuki bini Untu, mkuu wa majini ya Tanzania. Ninaamuru katika jina la Yesu, Shalibobo na mashetani wote mnaotenda kazi kwenye mapango, wenye meno ya simba, wenye meno ya chuma, wenye mguu mmoja, wenye macho saba, wenye pembe nne, wenye nywele moja, wote ninawaamuru kwenda chini kwenye viwango vyenu, na ninawaamuru kusujudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamuru falme zote za kichawi, falme zote za kiganga, falme zote za uaguzi, za kupiga ramli, za kupiga falaki, falme yoyote inayochungulia nyota za watu, inayochungulia uchumi wa mtu, inayochungulia afya ya mtu, kila ufalme upige magoti kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, nakushukuru sana leo kwa sababu umenipa upanga katika mikono yangu, nami nataka kuutumia sasa kufanya yale ambayo unatakiwa yafanyike leo. Asante Roho Mtakatifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza. Umesema hatutakufa bali tutaishi, na kwenye kuishi kwetu tutayasimulia matendo makuu ya Mungu. Asante kwa baraka zako, asante kwa neema yako. Ninawaamuru malaika wangu wote mnaotenda kazi pamoja nami, kaeni nje, kaeni kwenye miti, sambeni madhabahuni, katikati ya watu, chooni, kwenye majaruba, kwenye lami, kila mahali. Jienezeni bila kuchoka. Angamizeni mtu yeyote mwenye uharibifu juu ya kazi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, ninawatuma mwende kwenye pembe za nchi ya Tanzania, kila mahali aliko mtume wa kichawi, nabii wa kichawi, mchungaji wa kichawi, kuhani mchawi yeyote, yeyote mwenye sura ya dini lakini wakala wa kuzimu, ninamfunga kwa nguvu yenu enyi malaika. Imeandikwa, ninyi ni watumishi wetu. Ninawaagiza mtende kazi hii katika jina la Yesu Kristo. Mpingeni mkiwa thabiti na silaha za vita vyenu, enyi makerubi na maserafi. Imeandikwa, kuanzia sasa kila silaha yao itakuwa kama kitu kisichokuwa. Na kushukuru Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu tuseme amen.